Wanatumika kama maagent wa shetani. Unaweza pata mtu ana comment na unamfuata tu nyuma ku comment.
Ndio.
Hujui ni agent wa shetani, hujui ametumwa na nani akuja destroy Angie. Ndio kesho wewe mwenye unanitazama pale ukinipigia simu nikatae kuchukua simu.
Juu not daktari wote wenye they are, wanafanya kazi yenye wamechaguliwa na Mungu, wengi wamejichanganya. Ndio, so take care about the daktari mwenye mtu anatembelea.
Yes.
Yeah.
Wengine wanajichanganya. Unajua mambo ya dunia sasa ni ngumu, lakini kama wewe unamwamini Mungu, unajua Mungu vizuri, hata daktari fulani akienda kukuserve, roho yako itakwambia yes or no.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you are doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the 10 subscribers. Please come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos as we can hit to 200K subscribers. And I always say siku zote Mungu mbele, kwa sababu bila Mungu hakuna kitu ambacho kinawezekana. So guys, you have been seeing what has been going on, and after that, guys, I went through the comments and I was offended by some of the comments that mlikuwa na story mingi za kusema, but I just left it to God because God is the one to judge, because he knows everything that was just going on. So guys, today vile niko hapa, Mama Christabel and Christabel wanted to come to my house and talk with me, but I said no. Because after whatever Christabel did to me, I never thought she could have done such kind of a thing to me, because I was her friend. Kwa kila jambo, iwe mzuri, iwe ni nini, we were together. But when she tried to mess up with my family, marriage, with my kids, I was very offended and I could not take that. So na kuna wale mlikuwa mna maswali mingi mnauliza, na niliwaambia guys, mlikuwa na maswali, instead of coming commenting things in my YouTube channel, guys, just reach me on my number or just call me directly. You're asking first of all story ya Gideon. I'm sorry, we are continuing in another story, but let me just niingia hapo kidogo. Mwenye mlinipigia niliwapea jibu na pia nilienda nikaingia live. Wenye amfollow up na mnakuja tu kuongea vitu, tafadhali na wasi, kindly don't do that. I beg you in the name of Jesus. So story ya Gideon, niko na hapa daktari, by the way, daktari samahani sana. Ni vile yani nimefika hapa nikaona mbona watu wananisema mambo kama na vile nang'ang'ana sana kuwasaidia na wewe hadi wakati mwingine hatulali.
Wengine hawawezi wakaelewa haya mambo. Juu hii vita ya kiroho ni vita yenye huwa inahitaji nguvu sana za maombi. Na pia mimi mwenyewe naweza nikakusaidia kujibu hiyo swali ya Gideon. Gideon mimi kama daktari nilisimama na yeye, ulinikutanisha na yeye na nikamsaidia vile ingewezekana. But Gideon nilimuonya kuhusu bibi yake na akakataa. Akakataa kabisa, akasema yeye anataka kukaa na bibi yake Mary. Na akaniomba kama daktari nimrudishie bibi yake akuwe kama binadamu tena, juu nilikuwa nimemgeuza katika ile hali ya kuku. Na juu mimi mtu akinipea dhabihu, kumbuka kwamba dhabihu huwa inasimamia hitaji ya jambo fulani. Hangeniomba niweze kumrudishia bibi yake uwezo wa kukua binadamu tena na nikatae. Nilimbadilisha tena akakuwa binadamu, lakini nikamwambia kwamba ajichunge sana juu bibi yake si mtu wa kubadilika, bado ni mtu atajirudisha kwa mambo ya uganga. So after kumuwarn, yeye hakurekebisha. Akaamua tu afuate mambo yenye bibi yake anamwambia. Na hapo ndipo mimi nilichokeshwa na kazi yake, juu sitakuwa nasaidia mtu mwenye haezi saidika. Kuna mahali hata pia wewe Angie B ukikuwa kama daktari, nikikupea tu hiyo nafasi yangu kama udaktari pia utafanya ujisikie like umechoka. Juu umeshaonyeshwa kwamba kitendo fulani kita happen, then nimekuona, then hutaki kusikia, nitafanya nini? Si nitaachana na wewe umove on na maisha yako.
Ni ukweli.
As long as nimeshakwambia.
Ni ukweli daktari.
Ndio.
Yeah, so guys, hivyo ndio kulikuwa. Daktari alijaribu kuongelesha Gideon, Gideon akakataa. Unajua tena daktari angekataa kufanya kenye Gideon alitaka kwa sababu alikuwa amempea dhabihu aweze kufanya kazi yake hivyo exactly.
Ndio.
Na daktari alifanya hivyo hivyo. Sasa mkikuja mseme timuona sijui Gideon na Mary walirudiana, yes, and we didn't shoot that part because we are very offended by their action and whatever they were saying. So guys, hope hiyo swali imejibika. Na kitu kingine nataka niwaambie ni kuhusu, mlikuwa mnauliza director wa Angie, by then alikuwa ana record video, sijui mara ni scripted.
What is scripted, by the way? I don't understand that. And I've never even tried to script anything. So daktari, can you waelezee, sababu mimi nashindwa na hao watu wa YouTube kabisa, si wote, wengine ni wazuri.
Jambo moja ni kwamba director ni kweli alikuwa pale katika kile kitendo penye kilikuwa kinafanyikia, na pia mimi kama daktari nilikuwa katika kioo changu nikitazama kila kitu chote. Na director nilikuwa nimemwambia kazi yake ni kurekodi juu watu nitataka waone vile mambo yamekufanyikia. But pia director yeye alikuwa anajua kwamba uko na kinga, na hiyo kinga huwa inakuzuilia na kila kitu chote, nguvu za uganga, madawa zote za uganga, juu hata wakijaribu kuangalia hakuna nguvu hata moja ya uganga yenye ilikujaribu kukumaliza. Yenye ilikumaliza nguvu ni ile dawa yenye alikuwa amepewa ya kukufanya ufaint. Na hiyo lazima inge happen katika mwili wako juu wewe ni binadamu wa kawaida. Juu ukipea mtu binadamu wa kawaida, ukimpea dawa lazima itamfanyia mambo. Bora tu juu kinga huwa inazuilia vitu na ambazo ni za uganga peke yake.
Ama kuwekewa sumu.
Ama kuwekewa sumu.
Yeah.
Juu wewe ni binadamu, lazima hiyo dawa ya kufaint inge kudhuru. Na vile niliona imefikia hapo, ndio maana niliweza kufika kwa haraka. Si kuharibu muda. Juu hata mimi nilikuwa naona katika kioo changu na nikakuwa nimewapea time nione venye wanaweza fanya. But I knew that hawata kufanya ukufe. Juu walikuwa wameplan kukuua. So nilikuwa nimeshafanya mambo yangu ya maombi na nikajua nothing will happen. Ndio, so director alikuwa hapo na mimi ndio nilikuwa nimemwelekeza direct, na kazi yake ilikuwa ni kurecord everything, na pia director mwenyewe ako na kinga. Na pia kwa hao wenye walikuwa wanafanya hicho kitendo, rafiki yako na kina mama ya Agnes na baba yake, walikuwa wanajua kwamba ati director hakuna kitu anafanya, mara hakukuwa na record according to their thinking. Juu kwenye walienda kwa mganga wao walikuwa wamewaelekeza kwamba wataona hizo makamera but hazitakuwa zina record, so hawakukuwa wanamuogopa. But on the other side mimi nilikuwa nimeshatengeneza our director, everything was going as I wanted. Yeah.
So guys, as you have heard from Dr. Rihan, our director is ever protected. Even if we go in a mission that has witchcraft, his work is to record and he continues to record. He doesn't fear because he has kinga. And kinga huwa inamsaidia sana kwa sababu mtu hawezi mdhuru. Hata kama wewe ni mganga ama mchawi, at a time huwezi muona kama ana record. That is one thing that daktari always ensures. Amekinga director.
Yeah, then to those who are saying that it is scripted or whatever they are saying, kama mtu anaona kama ni kitu yenye si ya ukweli, anitafute mimi mwenyewe, nimfanyie kazi yake, nimkingie boma, ndio pia yeye akuwe na ushuhuda wa kuambia watu wengine it is real, because what I'm doing is real. And these things are happening all over in the world. So kama mtu ako na mashida kama hizo akinitafuta, nitamuonyesha by example, ndo akuwa anaweza jibu wengine, at least this is real life. Yeah, not a scripture. Yeah.
So you have heard, guys. So stop judging people easily. Don't just see a person, you start judging them. Tomorrow you may need me. Ni wangapi by them na texting mkiniambia mko Saudi Arabia nikujie, maybe nawaambia like huku book appointment mapema, au many of you na wenye mna book mapema huwa nawakujia. Kuna mama hapa anaitwa Mom from Denmark. I know you will get this video. Did we come for you? We came for you. Are we good friends? Yes, we are good friends. Did we offend you in any way? We never offended you in any way. How many of you? Kuna tena Florence from USA. You came, we welcomed you. Did we harm you? Did we tell you something bad? Did we run after maybe you saw us on YouTube and after you came, did we run away and we never met you? We never did something like that. Kuna wengi, kuna Linda kutoka Saudi Arabia, kuna Jen kutoka USA, kuna Michael kutoka USA. We have a lot. Nile I can't mention all of you, but you'll see this video. Kuna Victoria kutoka Canada. Did we run? So guys, can you stop judging people and stop taking things wenye maybe mnaona mahali pengine mnakuja kuanza kutuambia niliwaona nikasikia. You heard. You don't know what people wako na intention gani na watu wengine wenye wanaona hapa social media. You don't know them. Na hujui intention zao za kwenda maybe kusema hizo vitu ama kuambia hizo vitu ni za nini ama zinasaidia na nini. Mimi personally, if you want to meet me, you will meet me personally. I Angie.
Na hakuna mtu ameshanipigia simu actually akaniambia "I want to meet you, Angie," nikamwambia "You can't see me." Ukinipigia simu niambie "Angie, I want to see you," I always tell you, "Can you book an appointment? It's this day and this day and you'll come here and there and we shall meet at this time." Have I ever run away ama nikakataa correspond? I've never done so. Maybe I tell you I'm busy, but I will try to fix this and that and that, or I will follow up on this and this and this, and after that I'm going to give you a feedback. And I always follow up and I ensure that I've given you the correct feedback. And I tell you, kama ukuelewa maana nakwambia it never happened because you never did this and that and that and that. That is why it's never happened. And you have to do this and this and this. And after you have done that, kindly just call me and tell me kama imekuwa hivi na vile na vile. So guys, can you stop judging us? Especially me. You are saying like eti script huyo cameraman mbona anaonekana ana record aje watu? You could have called me hata he was in a very bad situation, and that is happening lively. Even my husband was there telling you guys, stop commenting things vibaya, and Angie has always been there for you, helping you and supporting you. Can you stop commenting things that are not there? But I thank God because 99% of my fans are very real and they care about my feelings and they love me. God bless you for me. God awabariki tena zaidi na zaidi zaidi zaidi. Because I'm very very 100% sure kuwa 99% of my fans wananipenda, wananitakia mema. Maybe 1%, and unaweza pata wengine maybe they are sent by the devil to ensure that wanapita hii njia, wanapiga nje kwa hii njia na Daktari Ann ndio waache kusaidia watu.
Ndio, juu hata nilikuambia vizuri sana ujichunge. Wengi sana wanajifanya kwamba ni marafiki zako ila wanakuchimbia shimo. Na ndio maana Mungu hata alikuletea example na your best friend. So take care about them. Not all are your friends. Others are just pretending to be your friends, yet they are just hiding there to make you that you are moving backwards. Yeah.
So wengine wanatumika kama maagent wa shetani. Unaweza pata mtu ana comment na unamfuata tu nyuma ku comment.
Ndio.
Hujui ni agent wa shetani, hujui ametumwa na nani akuja destroy Angie. Ndio kesho wewe mwenye unanitazama pale ukinipigia simu nikatae kuchukua simu yako kwa sababu nimekuwa offended. Nami nasema kuwa sitachoka kusaidia watu with Daktari Ann.
Then another thing that nimefanyia uchunguzi na nikajua ni kwamba kuna watu wengi ambao wamejiingiza kwa mambo ya Illuminati na mambo yenye haifai, na hao ndio wa kwanza kucomment juu hawataki tukuje tuwapate ama hawataki watu wengine wajue siri zao zenye huwa wanafanyia kule kwa ushirikina. So wengi wenye wana comment sana ni watu wenye wamejiingiza kwa hayo mambo yenye hayafai. Juu wana comment hivyo kutufanya tusifanye ile kazi ya Mungu, ndio ukweli wao usijulikane. Ndio.
Na kama ningekuwa mtu mbaya guys, how many daktaris have I ever worked with? I've only worked with 3 daktaris, if you know me very well, and if you started watching my YouTube channel, by the way. And the second daktari mwenye nilifanya naye kazi, I came and I warned you guys, don't follow up on that daktari. He did this and that and that. If I could be a bad person, could I have come niamue like let me just expose it to my YouTube channel, I say the truth? No, ningenyamaza na ningeendelea kuwork na yeye. But I did the right thing. I came and I told you everything. Ama ningekuwa ni yule mtu ambaye unaniona leo na huyu daktari mwingine hivi na hivi na hivi. I've only worked with 3 daktaris. Mwenye umekuwa mkinitazama ama just scroll kwenda chini, you see my videos. I only worked with 3 daktaris and explained kila kitu vile kilifanyika and why I stopped working with them. Daktari Mkali never offended me in any way, and I explained to you wenye mlinipigia na mkanitafuta nikamwambia what happened exactly to him. Hadi wale kuna wenye bado mnampendanga na niliwaambianga he was a very very nice man of God. Yes. Na nilielezea vizuri. Kama umeshanipigia hivi guys, najua hapo mta comment mseme yes, Angie, we called her and she explained this and this and this. And I've never worked na daktari mwanamke. I started working with daktari mwanamke Ann. I used to talk to her kitambo, we used to interact because hata sasa kuna madaktari wengine tu interacting na wao. We are not enemies with any daktaris.
Yeah.
Ninategemea kuna madaktari wengine wanatumia nguvu za giza na kuna wengine wanatumia nguvu za Mungu.
Yeah.
Guys, be cautioned. Don't. Ukiona mtu yote tunafollow unasema huyu ni daktari nimeona pale, kuna wanatumia nguvu.
Sio kila mdaktari mwenye anatumia nguvu ama ako na wito.
Yes.
Wengine wanatumia nguvu zenye wanaziendea Mombasa kwa Huko baharini, unapata huyo mtu ni kweli ni daktari, lakini ni daktari wa nguvu za uganga na ni daktari wa nguvu za Illuminati.
Exactly. Yeah.
Na pia kuna daktari ambaye amechaguliwa na Mungu, kama mimi ni daktari mwenye nimechaguliwa na Mungu, na mimi Roho Mtakatifu ndio huwa ananielekeza katika kazi yangu. So we are very different. Na pia mtu anaweza tafuta usaidizi kwa daktari akuwa amejiingiza mahali penye hata kutolewa pale ni shida sana. Juu not daktari wote wenye they are, wanafanya kazi yenye wamechaguliwa na Mungu, wengi wamejichanganya. Ndio, so take care about the daktari mwenye mtu anatembelea.
Yes.
Yeah.
Wengine wanajichanganya. Unajua mambo ya dunia sasa ni ngumu, lakini kama wewe unamwamini Mungu, unajua Mungu vizuri, hata daktari fulani akienda kukuserve, roho yako itakwambia yes or no.
Ndio. Yeah. Yeah.
Because wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu. Daktari mwenyewe anaongozwa na Roho Mtakatifu. Mbona ukienda kwa daktari ambaye anaongozwa na mapepo zake ama ameenda kuchukua uganga zake ama uchawi zake usiweze kunotice?
Yeah.
Kama wewe ni mtu ambaye ukweli unamwabudu Mungu anayeishi, Mungu wa Israeli, kwa nini usiweze kujitofautisha useme huyu kweli ni daktari ambaye ametumwa na Mungu, huyu naye si daktari ambaye ametumwa na Mungu?
Ndio.
Ama bado kuna wale wengine ambao wanataka madaktari wa uganga. Maisha ni ya mtu.
Lakini pia onyo ni kwao, daktari wa mganga hata kusaidia.
Yeah.
In fact ata make shida zako zikuwe mingi na zaidi na zaidi. Juu hatawahi kusaidia siku hata moja. Atakuitisha pesa yako akwambie leta hii na hatawahi kusaidia kwa jambo hata moja. So afadhali kutafuta usaidizi kwa mtu mwenye anadirectiwa na Mungu akwambie hapa inahitajika hivi, hapa inahitajika hivi. Kama kuna vitu tutatoa tutoe, kama kuna za kuchoma tuchome. Lakini mimi huwa nasema tu nashukuru Mungu juu mimi huwa naelekezwa na Roho Mtakatifu. Sijawahi jichanganya na sitawahi jichanganya, nitabaki nikimtumikia tu huyu Mungu milele na milele.
Amen.
Yeah.
Amen. So guys, yeah, just tumeona like tukae tu chini tujaribu like tuzungumze nanyi tukisubiria mamake Christabel na Christabel wakija, wako njiani wanakuja hapa moja kwa moja. Ila pia mi nasema kwa nitamtumikia Mungu maisha yangu yote, na hakuna siku ambayo nitaibika kumtumikia huyu Mungu, hata nipigwe vita ngapi. Yesu mwenyewe alijaribiwa, lakini hata baada ya kujaribiwa alisimama na Mungu, na huyo Yesu tu mmoja alikufa kwa ajili yetu sisi wote. Kwa hivyo pia mimi kama nitakufa kwa sababu ya Mungu ama kwa sababu nasaidia watu wa Mungu, I'm ready to die because of that. But no day if my heart feels like, Angie, you should do this and this to people, I will never stop doing that. Trust me. Even if you come comment bad on me, I just tell God, God, you are seeing what I'm doing. You are seeing what some of the people are writing for me. God, take that work and do it on my behalf. That is what I just tell God.
Yeah.
Yes. Ama ni aje Daktari Ann?
Iko hivyo, tumikia Mungu. Binadamu hakuna chenye atakusaidia nayo, na binadamu huwa anafurahishwa na saa yenye unafanya mambo mabaya. So we fanya tu kazi ya huyu Mungu, atazidi kukupigania na hatawahi kuacha kama yatima. Ndio, atakuwa tu kwa upande wako.
Yes, Mungu ni mtetezi wa sisi wote na Mungu habagui. Mungu anatupenda sisi wote na anatujali sisi wote.
Ndio.
Na sisi wote ni wa Mungu siku zote. Na mimi nafulenga kitu moja na Daktari Ann, yeye huwa habagui.
Ndio.
Ukikuja kwake anakwambia chukua tu muda wako, jifikirie, kesho utanitafuta. Ananga haraka na eti anaanza kukupressure ama kukufanyia nini. Anakwambia tu chukua muda wako, ukiwa tayari nitafute, nitakusaidia.
Nitafute, ndio.
Hivyo tu. I've never seen her pressuring any person. And some of you guys, did you meet her? Ameshai kuambia ukuje ukaenda ukameet ama alikimbia wakati alisema mnataka kumeet? We don't run.
We don't run. Mtu akihitaji kuniona live live, bora tu anipigie simu aniambie daktari, nahitaji kukutana na wewe. Mimi huwa namuelekeza mpaka tunakutana. I don't run after people because I know that what I'm doing is right. Yeah.
Yes, as long as you have booked your appointment on time, because huwezi kuja mtu mwingine amebook appointment mapema by the way, uanze kusema unataka kuja leo.
Ndio.
Huwezi niambia kama Janet nataka kuona daktari leo. Hapana, if you want to see her, just book an appointment, akwambie siku fulani.
Book an appointment, then I'll tell you siku fulani na masaa fulani.
Yes. Hivyo tu.
Yeah.
Si mambo zingine.
And I always keep time.
Na watu wakati mwingine mkipigia daktari simu, sometimes anakuanga busy. Kama sasa yako kazi, mtu anampigia, kwa example tumekuja hapa kusolve kesi.
Ndio.
Mtu anampigia asipokuchukua anasema nilipigia daktari simu hakushika. Si mnaona pia nyinyi tuko hapa ground tunafanya kazi.
Yeah.
Mpe time at least kwenye hayuko busy atakupigia, ama muulize daktari siku fulani utakuwa umeenda mahali fulani, ama akitoka jioni ni saa 11, saa 12 atakutafuta, atakupigia simu, atakwambia nimekuwa busy but ulikuwa unasema hivi na vile.
Yeah. Yeah, kama unahitaji kuniongelesha, pengine umepiga once mara mbili, umeona sishiki simu, just SMS me kwa WhatsApp, nitapata message yako na nitakutafuta.
Hivyo tu, si mambo zingine mingi.
Yeah. Yeah.
Unapatanga mtu hata mimi mtu anaweza kuwa ananipigia anataka kuniuliza swali fulani kama Angie B. Mtu anapiga mara kama 10, unaona kata simu, na kata si kwa ubaya tafadhali. Kama sasa hivi niko hivi unipigie simu, nitashika simu ni concentrate na simu na bado hapo naongea na wewe na kila kitu yenye naongea na wewe hapo inakuwa inaonekana hapo. Na maybe vitu zako zilikuwa personal. Will you feel good seeing it tulikuwa tunazungumza na wewe nikikuweka kwa kamera juu iko live saa hii?
Yeah.
How will you feel? You not feel good.
Bad. Yeah.
So mimi kwa kuend call yako inamaanisha kuwa nitakutafuta ama unipigie baadaye. Umeshanielewa? Yes, sikwangi tuko ubaya ama ni kwa sababu hatuwapendi ama hatuwajali.
Yeah, it's because we are busy.
We love you and we are here for you.
Yeah.
Yes. So guys, just bear with us. Everything we do, we do it because of who?
Because of God.
Yes, because of God and because God gave the opportunity to be in this world and to help you all. Na daktari, bado niko na swali lingine kabla Mama Christabel na mtoto wake hawajakuja.
Ndio.
Nilikuwa nakuuliza je daktari, sikuweza kukuuliza lakini naomba kukuuliza hapa kwa kamera kwa sababu mara mingi mimi husema vitu mingi nafanya takanga zikuwe zote live.
Ndio. Yeah.
Christabel vitu ambavyo alikuwa ananifanyia, alikuwa ananifanyia akitaka ama alikuwa amerogwa ama kulikuwa haje, kwa sababu hata niliudhika sana, sikufuatilia hiyo kitu kwa undani.
Christabel chenye ilimfanya afanye mambo kama hayo, juu mimi mwenyewe hata kabla hujanielezea, mimi nikiangalia katika kioo changu, she is one of your best friends. Umegrow na yeye, umesoma na yeye primary school, secondary school, yani mmekuwa kama friends together. Mama yake anakujua vile mama yako anajua Christabel.
Yeah.
Yeah, so Christabel chenye imemfanya kujiingiza kwa haya mambo, jambo ya kwanza ni kwamba ni shida. You can't understand her, but mimi juu niliingia katika kiroho na nikaomba sana kwa ajili ya Mungu anitafsirie haya mambo, na nilionyeshwa kwamba ni shida ndio ilifanya Christabel aweze kukufanyia mambo kama hayo. Juu jambo ya kwanza yenye nataka nikwambie ni kwamba vile mlikuja mkaachana, juu mlikuwa mnakaa area moja, then kila mtu akaenda area zake after mmegrow. Wao walihamia mahali penye ni kwa shida sana, juu baba yake mzazi aliweza kupass na hajawahi kuambia. She's your friend but she never told you such things. Baba yake mzazi alipass, so now she has only her mother, na they are very struggling because hata kukula ni shida, mavazi ni shida.
But daktari hajai niambia.
Hajawahi kuambia. So vile niliingia katika laini yangu ya kimaombi, nilionyesha kwamba alifanya mambo kama hayo, at least achukue bwana yako juu anaona maisha yenye unakaa ume move on, na yeye anajisikizia huruma venye anateseka. Alafu pia jambo la pili ni kwamba hajawahi kuambia kama ako na mtoto.
Yeah, hajai niambia kama ako na mtoto. I told.
Yeah, she has a baby, ako 1 year old. Na huyo mtoto ndio huwa anamstress sana juu baba ya mtoto alimuacha amsaidiangi. So ako tu hapo kutafuta shida, kazi ni shida juu ya yule mtoto, hana mtu mwenye anaweza achia mtoto amlelee.
Daktari, you mean Christabel ako na mtoto?
Yeah, ako na mtoto wa 1 year old. Na sasa shida yake ni kweli kwamba akipata kazi anaweza akafanya, ni mtu amechangamka, ni mtu mwenye anaweza akafanya kazi, ni mtu mtiifu. Sasa yeye alijiingiza kwa haya mambo juu ya kukosa cha kufanya, akaona wacha ajaribu that way. But yeye ni mtu mchangamfu, mtu mwenye hata akipata kazi anaweza akafanya. Shida ni mtu wa kuachia mtoto.
Wow.
Yeah, mtu wa kuachia mtoto ni shida sana. Juu pia mama yake hawezi kubali amwachie mtoto, na yeye ndiye anazunguka akitafutia watoto wengine wenye watakula, wenye watasoma. Sasa shida iko hapo.
But daktari, mbona hajai niambia hizi siku zote?
Huwa anakuogopa.
Kwa nini na tumekaa tukiishi vizuri kwa upendo?
Yeah, sasa yeye vile Mmekuwa, si unajua tangu muachane, muame na yeye haame, wao waame, mmekuwa like yeye anakuogopa, anaona sasa nitaanzia wapi Angie kumwambia. Sasa yeye akakuwa anakuogopa, but nikiangalia katika kioo changu, niliangalia mpaka ndani yake na katika roho yake na nikapata kwamba haya ni mambo yenye yalimuingia tu na mambo yenye ambayo nikimuombea nitamtoa hii, nitamuondolea ile roho yenye iko ndani yake na nimbadilisha akuwe mtu mzuri, mtu mwenye obedience, nimrudishie ile hali yake ya kitambo. Yeah, juu she is a very prayerful lady na ni msichana mwenye anamuogopa Mungu sana.
Kwa hivyo ni majaribu yalimuingia na tamaa za dunia.
Yeah, ni majaribu yalimuingia na tamaa, vile aliona maisha yake ni kama inaenda kuisha. Juu hata kabla akuje kukufanyia kitendo kama kile, niliweza kuelekezwa na nikaonyeshwa kwamba yeye mwenyewe alikuwa ameamua tu ajiue, juu aliona ni kama maisha yake iko, yani imove. Yeah, alikuwa ameamua kuua mtoto wake na ajiue. Sasa kabla a take that step ya kujiua, ndio aliona wacha ajaribu that for the last time.
Kwa hiyo daktari, nikuulize, alijua aje kuwa mimi nasaidia Mr. Daniel?
Aliona juu pia yeye na mama yake huwa wanafuatilia channel yako.
Oh, they watch me.
Yeah, they always follow you. Kila kitu yenye huwa una post huwa wanaona. Sasa vile aliona venye ulikuwa unasaidia hawa watu, ndo akawatafuta akaona wacha atafute chance hapo. Na juu pia hata mama yake kujua kwamba Christabel amefanya mambo kama hayo, ndio akutafuta akuombe msamaha, ameiona tu kwa YouTube yako juu yeye ni mtu mwenye huwa anakufuatilia sana, na mama yake pia ni mtu mwenye anakupenda, huwa anakubeba kama mtoto wako. Vile mama ya Christabel anabeba Christabel, ndivyo pia anakubeba kama mtoto wake. Hajawahi wabagua, amekuwa tu like ya akikuona anaona ameona Christabel. Yeah.
So it's the devil work. The devil is trying.
Yeah, hiyo ni kazi ya shetani ndio ilimuingia, but katika kioo changu vile niliona Christabel ni shida ndio imemsukuma sana kufanya kitendo kama kile, si kwa mapenzi yake.
Kwa hiyo daktari, unasema unaweza ukambadilisha akawa mtu mzuri kwa sababu kwa Mungu hakuna kitu ambacho
Ndiyo. Kwa Mungu hakuna kitu yenye huwa inashinda mtu. Christabel ni mashida za dunia ndizo zilikuwa zimemfanya afanye kitendo kama kile. So mimi nitamwombea, nimbadilishe kila kitu chote, nimrudishie ile hali yake ya kawaida, ndiposa hata tuweze kumfanyia mambo. Kama kuna mtu atakuwa anamhitaji aweze kumsaidia kazi, tumtafutishie kazi, na Mungu atamsaidia na atampigania juu huyu ni mtu mwenye mzuri sana. Ndiyo.
Wow, so guys, I never knew what daktari is saying kuwa Christabel amekuwa akipitia changamoto mingi za maisha and she has been my very very best friend. I told you guys since primary school to high school tulisomea na yeye Mukuru kwa Njenga primary, ilikuwa inajiita New Dawn Primary School. I know some of you are watching me here, wenye tumesoma pia na nyinyi. And from there tulijoin same secondary school pamoja tukasomea hapo. So siku ambayo tulitengana ama tukawa mbali kidogo ni kwa sababu Mukuru kwa Njenga ilikuja ikabomolewa. Kuna wengine pia mnajua imebomolewa, ilikuwa imeshikana pamoja na Reuben. That is when kila mtu alienda kivyake kidogo, kwa sababu pia ukapata hiyo time hatukuwa na uwezo ama nini, so kila mtu anakimbilia one vile anaweza pata maisha. But mi sijajua kama ako na mtoto, sijajua kulienda aje because hatujaikaa sana tukae tuzungumze, kwa sababu wakati mwingine unapata kazi ni mingi. And when I was calling her in my house and she called me first, nikamwambia yes, I can be free this day, ukuje tufanye hivi na hivi. That is when we were coming to talk of how maisha tulikuwa na primary, vile tunaendelea, and we are going to discuss a lot. Kumbe naye shetani alikuwa anachukulia nafasi hapo, lakini what I can say ni kuwa shetani ana nafasi because Mama Christabel alinipigia akiwa na uchungu sana na akijililia.
Yeah. Yeah, mamake amehuzunika sana na hayo mambo. Na ndiposa yeye mwenyewe amekutafuta juu anataka tu a confess on behalf of msichana wake juu haezi imagine kwamba ati huo urafiki wote unaenda kuisha. Mamake hajafurahishwa na kile kitendo, anasikia bado inamuuma sana kwa roho yake. Na ndio maana watakuja na mama yake.
Kwa hivyo daktari, unaweza ukanipa ushauri mgani, wasamee ama nifanye?
Utawasamehea juu nimekuambia kwamba si kupenda kwake, ni roho ilikuwa imeingia ndani yake juu ya mashida zenye amekuwa akipitia humu ulimwenguni. Na ndio maana nimekuambia hata kabla ya kufanyia kitendo kama kile, alikuwa ameona tu afadhali auwe mtoto na ajue juu life is hard to her.
Then ndio akaona wacha nijaribu this, then hii ikishindikana I better kill myself, niache kushinda nikihangaika. Juu ako na mtoto hawezi tafuta kazi, hana mtu mwenye anaweza achia mtoto amwangalilie aende akafanye kazi. She's passing a lot. She has many challenges, but sasa ndio aliona wacha ajaribu hiyo. But mimi nakuhakikishia kwamba Christabel is a very good one. Nitamuombea, nitamuondolea hayo maroho yote na nimrudishie ile hali yake ya kawaida. Ndio, na hata pia wewe mwenyewe I want to tell you that utakuja kuniambia daktari, ukweli uliniambia kwamba Christabel amebadilika, juu utamuona wewe mwenyewe kwa macho yako. Ndio.
Wow, so guys, I felt so bad because I never knew all of that, but even if you are in my shoes, you could have reacted the way I reacted. You could have said whatever I said, because someone saying that she went to the witches and she was told to kill my babies. And babies are always innocent. It's better dealing with an adult than dealing with a small baby. Even my kids are 1 year and the other one is 3 years. Those are babies that they don't know anything. They don't know it very well. So that made me very mad, Daktari, to be very sincere with you.
Yeah.
Because even when I was going to give birth na mtoto wangu mdogo, I almost died. If it was not the kinga that I was given by Daktari.
Yeah. Yeah. And hiyo kinga imekuwa ikikuprotect sana sana sana. Kama sio hiyo kinga yenye ulipewa na daktari wa kwanza, sijui ungekuwa wapi. Alikupea kinga ya milele, kinga ya kudumu, na hiyo kinga imekuzuilia na mambo mengi sana because not all your friends are really your friends. Na nimekwambia hiyo mara kwa mara na pia nitazidi kukua nikikwambia. Some of your friends are pretending to be friends, but nyuma yake si friends.
Yeah, I trust in you, Daktari, because even some of them have tried every way, every means just to separate me and my husband.
Yeah.
But since I was given that kinga, I can say I'm a witness.
Yeah.
I can testify and say that my marriage is the perfect marriage so far.
Yeah. Yeah. Yeah.
I live nicely with my husband.
Yeah. Mm-hmm.
I live good with my kids. We are a very, very happy family and a very busy family because we are blessed, because we go help people, we go do other things.
Yeah. Yeah.
So I thank God for every step that he's doing in our lives.
Yeah.
So pole pole tu tutajipata tu mahali tumefika kwa neema za Mungu. Maisha tu ni step by step by step. Kile kidogo unapata unaridhika nacho, kwa sababu Mungu ako na mipango mema kwetu, na kabla Mungu hajanizama kuniweka kwenye tumbo la mama yangu.
Ndio. He had a good plan for your life.
Yes, and I'm very sure of that.
Yeah.
So daktari, utaniruhusu niendee Christabel na mamake, ama nifanye tu kuandikia mahali wanakuja, niambie usoja our director hadi hapa waje wenyewe, na pia tutafute mahali kuna kivuli, kwa sababu hapa naona kuna kajua.
Yeah. Mm. Ndio. Ndio.
Kisha guys, kila kitu nawekea live live. Daktari utasikia nakuita daktari. Unajua daktari niko addicted na wewe. Naambia director pause kidogo, tutafute kajua hapa. Meanwhile nimewa text, nimewambia mahali ambapo watatupata, tusikie wanasema nini. Kisha tuendelea kutoka hapo, kwa sababu pia leo ulikuwa na mengi ya kusaidia familia ya Daniel, haswa yule sister yake.
Okay. Ndio. Ndio. Pia leo tunaendeleza na hiyo kazi ya Daniel ya.
Yeah. So.